Karibu sana mwanangu. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante mama.
Yaani ujisikie kama uko nyumbani. Umenielewa? Najua utasikia maneno mengi kwa watu. Kwa nini Tamara umeolewa na kipofu? Lakini hamna. Mungu ndio riziki aliyokuandikia uolewe na kipofu. Na yeye pia vile vile ni binadamu kama binadamu wengine. Wako wengi wenye hali kama ile na wameoa, wana familia. Kwa hiyo mwanangu, usijisikie unyonge. Ukiwa na shida na chochote kile, naomba uniambie. Nikiwa na uwezo nacho basi nitakupatia.
Asante sana mama. Na halafu nikuondoe hofu. Sitojali maneno ya watu wala nini. Kwa sababu Mzuzu ni taji la moyo wangu na ameshakuwa mume wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na pia mama, usijali kwa hayo yote hayo.
Basi mimi naomba ujisikie kama uko nyumbani. Najua na mimi nimeongeza familia. Baada ya kuwa na watoto wawili, sasa hivi nina watoto watatu. Wawili wa kiume na mmoja wa kike. Utanisaidia masuala ya jikoni. Haya, mimi sina mengi. Usia wangu ndio huo tu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli kuolewa ni bahati, na mimi bahati hii nimeipata. Mama, yaani nimefurahi sana kuwa mwanafamilia. Naamini nitaishi vizuri na Mzuzu. Nitampenda, nitampa mahitaji yake yote kama binadamu mwingine.
Basi ndio kama hivyo nilivyokuambia mwanangu.
Sawa mama, ondoa. Basi subiri nikafanye maandalizi ya chakula.
Haya, sawa. Haya. Nimepata msaidizi jamani wa kunisaidia kupika. Mungu. Sikujua mwanangu atapata mke na hali kama ile aliyokuwa nayo. Nilijua yule binti atamkataa, lakini amemkubali kwa moyo safi, na mimi nitajitahidi kwa kila ninachokitaka, mimi nitajitahidi apate, na sitaki awe mnyonge. Najua atasikia maneno na watu wengi, kwa nini umeolewa na kipofu? Kwa nini hapana. Nataka yote aweke pembeni.